Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, upande wangu wa kulia ninaye ndugu yangu Joseph Yona wa Chalinze. Upande wangu wa kushoto ninaye mtu mbaya anaitwa Humphrey Shayo. Huyu ni bingwa wa Kigogo. Kigogo hapa huwa hasemi chochote kwa sababu huwa anatoa fakti, Kigogo mwenyewe huwa anaangukia chini. Jamani, siku hii ya leo tumejitokeza jioni sana kwa ajili ya kuweza kuyazungumza machache baada ya kuona wenda wazimu wameanza kuifanya mitandao kama ya kwao, kuanza kupotosha na kuzungumza maneno yasiyokuwa na busara na kuanza kuwatisha wananchi. Wengine wamejifanya wao ni maaskari, wengine wamejifanya wao ni wanajeshi, wakajitokeza wakayazungumza waliyazungumza, lakini kiuhalisia ukweli wote mtakuja kujua hapa. Na tunalipongeza kwanza, kabla sijaendelea, jeshi letu la wananchi limeweza kutoa ufafanuzi mzuri uliotukuka na umezungumza ukweli na uwazi. Nikianza siku ya jana tu, kuna jambo lilijitokeza. Kuna binadamu mmoja aliyeshiba ugali akajitokeza akavaa sare za jeshi akajifanya yeye ni mwanajeshi akayazungumza aliyoyazungumza, lakini maneno yale ukiangalia na ukimwangalia mwenyewe ni vitu vya kusikitisha kidogo. Nianzie mbali. Mimi kitaaluma ni mwanahabari. Sasa hivi tu kidogo nimeamua kustaafu. Ushanifahamu? Kitaaluma ni mwanahabari ila nimeamua kustaafu kidogo. Kuna vitu vidogo tu nataka kuvizungumza kwenye ile clip kwanza. Jambo la mwanzo, ile jambo limerekodiwa kanisani. Ile akaunti ni ya kanisa na ile jambo limerekodiwa ndani ya kanisa. Hatujajua lengo ni nini. Shayo na Yona watakuja kuyatafsiri zaidi. Napozungumza wamerekodia kanisani, huyu jamaa kwanza jezi aliyovaa ama combat aliyovaa, ukiiangalia kiuhalisia ile kofia, tuambie ni la jeshi gani, kwa sababu kila jeshi lina vitengo, wenyewe wanajua. Sisi tunazungumza kama wananchi na tunatoa maoni yetu. Ushanifahamu? Kwa tukiangalia nyuma ya ile video kuna mixer. Mixer mara nyingi inakaa sehemu mbili, studio kwa ajili ya kuingizia mziki, na jambo la pili inakaa wapi? Kwenye nyumba za ibada. Na tukiangalia sasa hivi katika nyumba za ibada zinazotumia mixer mara nyingi ni makanisani. Na akaunti iliyopandisha ile video ni akaunti moja tu ya Bishop nani anaitwa yule?
Pastor Dickson.
Pastor Dickson. Ushanifahamu? Ndiye aliyepandisha ile video peke yake nchi nzima. Na maana yeye anajua huyu mtu anapatikana wapi, hii video kaipata wapi. Kwa sababu ukiangalia video, watu tulijaribu kuidownload, tulivyoidownload, tulivyojaribu kuipandisha kwenye YouTube, ushanifahamu? Lengo tuangalie hii content ni ya nani. Inaonekana yeye ndo mtu wa mwanzo, kwa sababu ukipandisha wewe unapewa details za reuse content. Ina maana content ni ya huyo pastor anaitwa jina ishanitoka jina gume, Pastor Dickson, ushanifahamu? Kwa kiuhalisia ili jambo limeandaliwa, haojiwe vizuri Pastor Dickson, kwa sababu kwa staili hii kama tuna uwezo ama kama watu viongozi wa kiimani wenye jukumu la kuwashibisha watu imani kuhusu Mungu wao, kama leo wana uwezo wa kuwavisha waumini wao nguo ama sare za jeshi, ili ni hatari kwenye taifa letu. Watu wengi sana, mimi nilipigiwa simu na baadhi ya watu, ili jambo likoje, jambo likoje? Nikasema mimi mwenyewe naliangalia, lakini bahati nzuri wale waliokuwa wananipigia baadaye walinipigia tena simu. Tunashukuru jeshi la wananchi limeweza kutoa ufafanuzi juu ya hili jambo. Hawa ni wahuni. Kama kiongozi wa nyumba ya ibada, ushanifahamu, anaweza kuvisha mtu sare ya jeshi, ushanifahamu? Je, atashindwa kuwapa wao watu wanaovisha sare ya jeshi, anashindwa kuwapa mabomu? Jibu, ana uwezo wa kuwapa mabomu, kwa sababu kama mtu ameweza kusacrifice maisha yake kuvaa sare ya jeshi kwenda kujitangaza yeye ni mmoja kati ya wanajeshi, ashindwi kumpa silaha yoyote akaenda kufanya chochote. Kwa hiyo tuliombe jeshi la polisi, kwa sababu ili kwanza naweza jeshi la polisi kwanza.
Yeah.
Tuliombe jeshi la polisi, ushanifahamu, aulizwe, aojiwe vizuri mmiliki wa akaunti ile ya YouTube, kwa sababu lengo sio kuwatia hofu wananchi. Kama una hoja zako za kwamba uchaguzi huu hutaki wewe kwenda kusimama, ni wewe, ila Watanzania 99% wanakwenda kupiga kura Oktoba 29. Ushanifahamu? Kwa kimsingi huyu bishop nabii aulizwe. Leo kabla sijaja hapa na ndugu zangu, tulikuwa tunaendelea kufanya research. Tukaona ile akaunti ya YouTube asilimia kubwa inampinga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukagundua kumbe hawa sio wanafanya jukumu la Mungu, wanafanya jukumu la siasa ndani ya kanisa. Ushanifahamu?
Bahati nzuri mimi naweza nikazungumza tu, sitaki kufafanua sana huku kwa sababu ya mambo ya kiimani atakuja kuzungumza ndugu zangu. Tukiangalia imani moja haiko kwenye haya mambo, imani ya Kiislamu tunazungumza wazi, hatuoni kwenye hii migogoro. Na hata katika upande wa Kikristo sio madhehebu yote, ni dhehebu moja tu ndilo lenye vita ya kumchukia tu Rais Samia bila ya sababu. Tukiangalia training ya hawa watu ni watu ambao, kwa sababu ukiangalia tulichokuwa nakizungumza jamaa ni jambo ambalo huyo anayejiita Tesha, jina lake halisi sio Tesha, anayejiita Tesha, kitu alichokuwa nakizungumza, ushanifahamu? Ukiangalia statement yake alikuwa anaisoma, ina maana ni jambo ambalo yeye ameandikiwa. Na haya maneno tukiangalia, tunarudi kwenye maneno ya Polepole, tunarudi kwenye maneno ya Gwajima, tunarudi kwenye maneno ya Mange Kimambi. Ushanifahamu? Hii ni plani. Lengo lao kubwa hasa ni nini? Kuyazungumza haya, kuwaibua watu, kuwavisha nguo za sare za jeshi. Lengo lao ni nini? Lengo lao wanataka kupunguza attention siku ya uchaguzi. Ndio pointi yao kubwa. Lengo kwamba wapunguze attention ya watu wasiende kupiga kura, kwa sababu wakishavumisha maandamano automatically wanajua kabisa jeshi la polisi litashusha watu ili mradi kulinda amani, ili watu wasiendelee kuwa na hofu. Kuna baadhi ya watu automatically walivyo tu, wengine wakimwona mtu kavaa, yani wakimwona polisi au jeshi limesimama sehemu fulani, anakuwa na hofu tu, kwa kwenda kupiga kura anakuwa haendi. Na wao wanajua kwamba ili tuweze kufanikiwa kwenye misheni yao, ili waweze kufanikiwa kwenye misheni yao, kina Polepole, kina Gwajima na kina Mange Kimambi na baadhi ya wabunge waliokatwa, ili nalizungumza kiuhalisia kabisa, na baadhi ya wabunge waliokatwa, ushanifahamu, nitakuja kulifafanua tena tena mbele kidogo, ndio wanaoshiriki hizi mission, ndio wanaoshiriki hii michezo michafu ya kuwatia hofu wananchi. Hapa wanajua kabisa upande wa serikali na viongozi waliokuwepo ndani ya serikali na viongozi ambao watu ambao wanadili na mambo ya kisiasa hawatakuwa na hofu, ila watu wasiodili na siasa wakiona hizi drama automatically wataogopa, watashindwa kwenda kupiga kura. Ndiyo lengo lao. Kwa attention yao kubwa wanachokitengeneza kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba wanapunguza pressure ya wananchi wasiende kupiga kura, kwa sababu wameshajitahidi kila upande. Walianza hizi mikakati imeanza mbali sana jamani. Walianza kudili na Mbowe kwanza. Hao naweza nikawachanganya kidogo. Walianza kudili na Mbowe, wakafanikiwa, wakamng'oa Mbowe kwa sababu target yao wampitishe Tundu Lissu. Utanifahamu? Walivyoenda Tundu Lissu, walivyoenda kuwageuka na kufanya drama za tofauti, wakaona hapa tunafanyaje sasa? Tunachokifanya sasa hivi tuhakikishe tunamchafua Rais Samia. Ndio jukumu lao kubwa. Wakamuhonga yule binti yule kahaba anayejiuza kule Korea, anajiita Nangwa su nani Nangwa su nani, anajijua mwenyewe. Ushanifahamu? Nani Japani eh? Anaitwa nani yule? Recho Dangwa. Wakamuonga yule kwamba yeye wamempa kazi special tu, we tukana tu, kazi yako ni kutukana tu. We kila siku kiamka mtukane tu kiongozi. Ushanifahamu? Haya, Mange Kimambi we kazi yako itakuwa ni hii. Polepole we kazi yako itakuwa ni hii. Na hawa kuna watu wanaosponsor. Tunaiomba serikali, tunaliomba jeshi la polisi, tunawaomba sana fanyeni uchunguzi wa kina. Kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia. Polepole kwa nini apate nguvu? Gwajima kwa nini apate nguvu? Haya, leo hii tunakuja kuona leo hii wahuni kama hawa wanakuja kujivisha sare za jeshi, kwa sababu ukiangalia ile nembo na ile kofia unajua kabisa ili jambo limeshonwa, hii nguo imeshonwa. Na ukiangalia mkolezo wa zile sare unajua kabisa hizi sio sare zetu, zimeprintiwa sehemu, zimeletwa. Ukiangalia hapa palipoandikwa jina, ukiangalia ukichunguza kwa makini, shida kwamba wanajua kabisa Watanzania hawataingia in deep kuchunguza. Niambie, mwanajeshi gani nyuma yake au anaweza kwenda kurekodia jambo kwenye kanisa? Ushanifahamu? Mwanajeshi gani anaweza akakubali akazungumza nyuma kabisa kunaonekana uwazi? Walijiaminisha kwamba wameweka pazia kwamba vitu vya nyuma havitakaa vikaonekana. Nyuma tumeshasema kulikuwa na mixer, alikuwa kwenye ukumbi amejibana sehemu, akaanza kuzungumza, na muda wote kwa sisi wataalamu wa kamera, yule mtu alikuwa atizami kamera, muda wote alikuwa yuko hapa anasoma yale maagizo aliyoandikiwa. Tufikie hatua hao watu kubwa wanafanya hivi vitu ni wale waliobemendwa bemendwa wale.
Asilimia kubwa.
Ndio tatizo kubwa hili linalotukuta kwenye taifa letu. Hawa wamebemendwa hawa wanaofanya hii michezo hii. Kwa kimsingi tunachojaribu kukisema, hatutamwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatutaiangusha serikali yetu, hatutawaangusha wananchi wenzetu, Watanzania wote kiujumla. Tujitokeze kwenda kupiga kura. Tusichanganywe na watu walioshiba. Hawa ni watu wenye tamaa. Ukiwauliza nini tatizo, hawana hoja ya msingi.
Tumezungumza hapa kama huyo Polepole alikuwa mbunge, atuambie alifanya nini. Alikuwa mkuu wa wilaya kwao, atuambie alifanya nini. Wengine atakuja kuwazungumza Yona, wengine atakuja kuwazungumza nani? Ndugu yangu Humphrey Shayo. Atuambie na huyo nani? Huyu Bishop nani Gwajima? Atuambie yeye alifanya nini. Mange Kimambi alikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kipindi hicho alifanya nini? Ushanifahamu? Hao wote wanatafuta attention kwa sababu mpaka sasa hivi wameshakata tamaa na maisha yao. Hawajui wanachokitaka. Wanataka kumwaga damu za Watanzania kwa sababu hao wenzetu washazoea kafara. Niwaambieni tu ukweli. Hao wanaotaka kumwagia taifa limwagike damu, wana waganga wao, nawaambia ukweli huu. Hata kama mkinipuuza nawaambia ukweli. Wana waganga wao na wameshakula masharti kwamba lazima inapofika kila mwisho wa mwaka muhakikishe mnamwaga damu za Watanzania. Kwa hiyo wanachotaka, wanawachochea Watanzania ili imradi watu wakamwage damu, wakaanzishe vurugu, damu zimwagike ili ajenda zao wao ziweze kutimia. Hoja yangu mimi ni moja tu. Hivi wewe kipindi Tundu Lissu ni mbunge, kipindi anaingia bungeni, wewe ulikuwa unapata faida gani kwa Tundu Lissu? Tumeona alikuwa jimbo la Singida. Wana Singida wana ushahidi, hakuna kitu cha maana alichokifanya. Nitamtaja mtu ambaye hahusiki hapa, Mbowe. Tumeona kwa jimbo lake lile. Kuna kitu gani kikubwa kilichofanyika? Hakuna mtu yeyote. Wakiitwaga Ikulu hao, wanawaita nyinyi ambao mnataka ule mkaandamane. Na wauliza vijana wenzangu, msikubali kutumika na vipeperushi vyenye kutumia waganga wa kienyeji. Mange Kimambi nguvu yake ya kutoka na wazungu kule imeisha. Niwaambie tu ukweli. Ameongea na mganga wake, hakikisha unahamasisha watu wapoteze damu, utapata nguvu. Kwa sababu wengi hao ni washirikina, wamejificha nyuma ya dini, lakini kiuhalisia wana mambo yao ya siri. Kwa sababu mtu aliyokuwa kwenye dini kidhati hawezi kukubali muumini wake kupingana na serikali yake. Hawezi kukubali kumhamasisha muumini wake kwenda kuvunja amani. Ni kitu ambacho hakipo. Mimi siku ya leo sina mengi, yangu yalikuwa ni haya, mengine yatakuja kuongezwa na wenzangu waliokuwepo hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.